Unafanya nini hapa? Nakuuliza, unafanya nini hapa? Ina maana umeacha geti wazi, unakaa humu ndani na unakula. Sasa pale mlangoni akipita mhalifu, nani ambaye atakayeweza kutetea hapa? Kwanza niambie, ni nani amekupa kibali cha kukaa humu ndani na kula chakula kwenye meza ambayo tunaitumia sisi?
Bosi, madam.
Kwanza kaa kimya! Huna jibu la msingi la kunipatia. Hebu potea sasa hivi, sitaki nikuone humu ndani. Toka! Hebu toka na takataka zako. Sitaki uache uchafu humu ndani. Potea! Nataka uniambie yule mpuuzi aliyempa ruksa kuingia humu ndani ni nani? Sinaongea na wewe.
Come on baby. Yaani inabidi uongee na mimi taratibu. Kwa hiyo mimi sijui ni nani kamuingiza ndani ya hii nyumba na kuweza kukaa hapo ujasiri sijui kautoa wapi. Sijui mume wangu. Kwa hiyo inabidi uongee na mimi taratibu, tuongee vizuri tuelewane, sawa? Mimi sijui katoka wapi, kakaje hapo.
Tayana, naomba unisikilize vizuri. Kuanzia sasa na kuendelea, sitaki yule mpuuzi tena nimkute ama siku nyingine aje kutumia chakula hapa kwenye meza ambayo mimi naitumia. Sitaki.
Okay baby. Basi punguza hasira. Pole.
Vipi mdogo wangu Fuko?
Oa nikaushie.
Sikiza nikwambie. Wewe ni mdogo wangu tu na utabaki kuwa mdogo wangu. Siri ya maisha yetu naijua mimi na wewe na sio mtu mwingine. Kilichonileta hapa sio kingine wala sio kipi, ni kuhusiana mimi na wewe. Haya mazingira mabifu mdogo wangu ni bora tuyamalize. Yaani inamaanisha ni bora tuyaflash. Na kuhusiana yule sisteri, mimi nimesha hapa, sitaweza tena kumsumbua na wala sitomfuatilia tena. Ni kwa sababu nataka hichi kipengele tukiache, chuki baina yako wewe na mimi. Hebu tuache mambo ya kishamba kishamba ya kununiana. Haya mambo inabidi uyafanye vishauali na sio sisi masela. Cha msingi na cha sekondari, hii vita tuachane nayo, maisha mengine yaendelee. Au unasemaje ndugu wangu?
Yeah. Kwa umetoka mtaani kwako hadi hapa kabisa unakuja maskani unatiatia huruma, usio? Wasikilize. Usiniimbie tarabu hata kidogo. Yaani hayo maneno yako yanaingia, yani yanaingia huko yanatokea huko. Wewe hii vita umeianzisha wewe. Asa mimi ndo naamua niimalize au niache. Asa mimi sitaki tumalize. Yaani aishi mpaka iishe.
Kwa mdogo wangu, kila ninachokiongea bado nakaza, si ndio? Nisikilize nikwambie Fuko. Kuja hapa kuja kuomba msamaha, sijui kuomba mambo yaishe nini. Sio mnyonge unavyonifikiria wewe hata kidogo. Nimetulia tu, nimekuwa mpole kwa sababu wewe ni mdogo wangu. Nadhani unanielewa wewe mwenyewe, mimi Chendu ni mtu hatari. Wewe mwenyewe unajua. Nimekuja tu hapa kuambia tusuluhishe hili swala, lakini bado hutaki kuelewa. Sasa kama hutaki kunielewa ninachokimaanisha, fresh.
Wasikilize. Yaani usinipangie cha kufanya kabisa. Yaani we Chendu mifuko. Sawa. Afu kuhusu mazingira sijui ya kuja kuniomba mimi msamaha. Mimi sijali hiyo mwanangu. Tunajua zi. Oh, afu nakwambia tena mara nyingine. Ukiendelea kumsumbua yule manzi, mama wangu unaenda kumsalimia Godi. Nature na kupanga muni wangu sichambi. Ndo nakwambia hivyo. Wasikia? Yaani hapa sitaki kusikia chochote, tembea.
Yaani mimi hapa nakula ndumu afu tena ile unaitadharau, jichenge babu.
Ah, umekaza mdogo wangu sio? Fresh, mwenzako anajamba vitani wewe umekunya kabisa. Haina noma. Ila wewe
Wewe mshamba nini? Anakuja kabisa hapa anatiatia huruma maskani. Mimi ndo fuko. Yes, kaanzisha hii vita. Asa mimi ndo namwanimalize sasa.
Na kuangalia tu unavyojisaulisha, unavyojitoa ufahamu. We binti, kitu ambacho kinatakiwa kikae katika kichwa chako sasa hivi ni wewe kutoka humu ndani na sio vinginevyo. Sio unalandalanda tu hapa, unaenda unarudi. Yaani unatakiwa uvitoe vile ulivyovificha na utoke humu ndani basi, na sio kingine. Tena tu unachotakiwa kufanya sasa hivi, kiatu kilie. Sijui umenielewa? Na sio kunikodolea mijicho yako na kujizungusha zungusha tu humu ndani.
Oh my God. Yaani unajua nakuangalia lakini nikikupima sidhani kama unaniweza, okay? Yaani in short huniwezi. Kwa sababu kama ungekuwa unaniweza mimi, basi usingetoa hii miguu yako kwenda kumwambia shemeji zako si mume wako kwamba Tayana anakukera humu ndani. Kwa hiyo usingepambana na mimi, eh? Hii vita ni ya wanawake, yani Tayana na wewe. Kwa kama unataka kupambana na mimi kuhusu kutoka ndani ya hii nyumba, basi vita iache katikati yetu, sio kuwashirikisha wengine. Okay? Sasa acha nikuache na jambo moja. Yaani ni kwamba Tayana huwezi kumuondoa ndani ya hii nyumba. Yaani in short huwezi kupambana na mimi. I'm Tayana. So move aside with me.
Tutaona.
Samira, toka umerudi moyo wangu umekuwa na amani sana. Yaani nina furaha iliyopitiliza. Kikweli nakupenda sana Samira katika maisha yangu. Wewe ndio kila kitu katika moyo wangu. Samira, acha nikwambie ukweli. Hakuna mwanamke ambaye nampenda katika hii dunia zaidi yako.
Nakupenda pia Amadi, na nafurahi kwa maneno matamu mpenzi wangu. Nitakupenda daima. Hata mimi pia. Hakuna mwanaume yote ninayempenda zaidi yako. Nakupenda sana Amadi.
Kweli?
Kweli mpenzi wangu.
Wewe Amadi!
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी, जब तू हंसती है मेरे सनम, चांद भी शर्माए उसी घड़ी।
दिल ये मेरा बस तेरा हुआ, तेरे बिना अब कुछ ना रहा। हर दुआ में मामा तेरा है, तू ही मेरी मोहब्बत का जहां।
तेरी आंखों का नशा गहरा, जैसे रातों में खिलता सवेरा, मेरी धड़कन तुझे पुकारे, आजा जानम तू ही सहारा, इश्क तेरा मेरी रूह में बसा, जैसे खुशबू फूलों।
Tayana mke wangu, kwani wewe una shida gani mama? Kila mtu anakulalamikia wewe.
Mama anakulalamikia wewe, ba mdogo anakulalamikia wewe, mpaka wadogo zangu wanakulalamikia wewe. Isipokuwa tu baba tu ndo hajaniambia taarifa zako, na sijui bado anaandaa muda gani wa kuja kuniambia tu taarifa zako. Kila siku mtu ananiambia taarifa za mke wangu. Kwani wewe unafanya nini? Kitu gani ambacho unachoweza kuwafanyia mpaka wakuongelee tu wewe mke wangu? Alafu nimeshakwambia kwamba ndugu zangu hapa unahitajika kukaa hapa na uishi nao kwa akili. Kwa nini unashindwa kuelewa ushauri wangu ambao kila siku nakwambia? Kwa nini hizi drama ambazo zinaendelea hapo kila siku? Mke wangu, kwa nini? Kitu gani unanificha mimi? Kitu gani ambacho unashindwa kuniambia mimi?
Stop that crap, Wapito. Hivi wewe unapata hiyo nguvu ya kunishautia hapa nje wapi? Kwa makosa gani ambayo mimi nimeyafanya? Eh? Wewe ungekuwa na busara, ungeniita mke wangu, njoo tukae, tungekaa chumbani, tungeongea, tungeamaliza. Yaani unanishautiaje kama hivyo mume wangu? Eh? Hapa sasa nimeshaanza kugundua. Umeanza kuwasikiliza ndugu zako kuliko kunisikiliza mimi mke wako, si ndio Wapito? Yaani wewe leo umeanza kuamini, na ikiwa unawajua kabisa ndugu zako wana tabia gani, wana roho gani. Sijaikaa kuishi kwa amani humu ndani hata siku moja. Mume wangu wewe ndo unanipaga mimi faraja, na ndio maana nakuamini sana wewe. Sasa leo unavunja imani kwa naona anza kunichukia mimi, kunifanya mimi nionekane mbaya kwa ndugu zako.
Let me tell you. Mimi sio mjinga. Do you understand? Na kufokea hapa kwa sababu humu ndani hamna mtu yoyote. Na lazima nikuambie, nikuulize wewe mke wangu. Kama mtu mwingine anakuja kuniambia unashindwa kuniambia, unataka nani aniambie mimi? I'm about to tired about this every day. Hizi taarifa mimi nimezichoka. Do you understand? Do you understand? Hichi kichwa cha taarifa ya habari kila siku mimi nitashindwa kuvumilia. Nitashindwa kuvumilia. Nimeshakwambia wewe kama unanipenda, hawa ndugu zangu tunaishi hapa, tunakaa hapa tu kwa muda, tutakuwa na mahali petu. Wewe tulia, ninakwambia endelea kuvumilia hapa mke wangu, kwa unashindwa kunielewa.
Apito, basi sasa inatosha. I'm so tired. Yaani ndugu zako wanichukie na wewe pia unichukie. Fine baba, nanyosha mikono juu, nabeba kila kilicho cha bora niondoke niende kwa mamangu nyumbani nikaishi naye kwa amani baba. Nashukuru kwa kunichoka. Asante sana.
Atakuwa amechanganyikiwa. Kwa unaondoka uende wapi? Diana!
Amadi, niachie. Amadi, nimekwambia niachie mkono wangu.
Samira, mimi sikuachii. Naomba unisikilize mpenzi wangu.
Nikusikilize nini Amadi? Niachie Amadi. Achia mkono wangu, unanipotezea muda, mimi nataka kwenda nyumbani unajua.
Lakini kwa nini upende kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza? Nimekwambia naomba unisikilize. Nataka nikuelezee kila kitu kuhusu pale kilichotokea. Naomba unielewe Samira, naomba nisikilize. Mimi yule sio mpenzi wangu. Nimekwambia sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe Samira. Kwa nini unataka kunielewa? Eh? Mimi nakupenda wewe tu mamangu. Shida iko wapi?
Unaona mimi mtoto mdogo? Nimekwambia niachie. Yaani wewe unaona mimi sina akili. Yaani kuondoka kidogo tu umepata advantage ya kuwa na mwanamke mwingine, si ndio? Mimi nilikopo sikupi kila kitu Amadi. Mbona nikupo nakupa mapenzi, nakupa kila kitu. Unataka nini tena kwenye moyo wangu Amadi? Nini nikufanyie uelewe? Nilikuuliza swali, una mwanamke? Ukanijibu nini Amadi? Si uniambia nipo peke yangu na yule ni nani?
Samira, nimekwambia naomba unielewe. Mimi yule sio mpenzi wangu. Nikwambie nini mpaka unielewe? Eh? Kitu gani nikwambie mpaka unisikilize mimi jamani Samira?
Naomba uniachie niondoke. Mpumbavu wewe.
Ah, Samira ngoja Samira.
Sando.
Madam, vipi?
Mbona umekuja ghafla sana? Si nimekuacha nyumbani kule?
Amna bana. Niliona uko na haraka kwa hiyo nikaamua nije huku mwenyewe.
Sasa madam, umenipa simu, ungenipigia tu simu ungeniambia shida ni nini, lakini sio unaofanya nakimbia unatoka kuanzia kule mbali kote mpaka hapa nyumbani kwetu, sio vizuri. Unajua ni mtoto wa kike, alafu sio vizuri kutembea peke yako.
Haijalishi Sondo kwamba una simu ama una simu. Hapa pia ni nyumbani afu napafahamu. Kwa nini nisingekuja mwenyewe? Kwa hiyo na uhuru pia wa kuja muda wote saa yoyote. Ondoa shaka kuhusu mimi.
Basi sawa madam, niambie basi kuna jipya gani huko?
Sondo, mimi naomba baadaye ujiandae, nahitaji nikutoe out.
Eh? Madam, unasema nini? Yaani mimi nitoke out na wewe?
Sasa hapo unashtuka nini? Au kuna wajibu gani mimi na wewe kutoka pamoja?
Madam, mimi naye ni mtu na bosi wake. Sasa inawezekanaje mtu na bosi wake katoka out?
Mimi ndo nishakwambia, haijalishi kwamba mimi ni bosi wako au sio bosi wako. Nimekwambia jiandae, baadaye nahitaji tutoke. Kwa hiyo utatoka na mimi au utabaki?
Sawa, nitafanya hivyo, hamna shida basi, kwa sababu umetaka wewe, mimi siwezi nikapinga.
Sawa, mimi ngoja nikuache niwe nyumbani. Bye.
Haya, kwaheri.
Vipi? Kuna nini? Na mbona kama unaogopa hivyo? Wakati mtani tuko wawili tu. Hawa wote wametoka tayari. Alafu kwa nini umeondoka bila kuniaga?
Yaani umefika stage ya kuniuliza mimi nimetoka wapi na nimetoka vipi bila kukuaga wewe? Please. Yaani mimi naruhusiwa kumwaga ndani ya hii nyumba ni mume wangu tu apite na si mtu mwingine. Yeye ndio inabidi ajue mimi naenda wapi kufanya nini. Alafu kitu kingine dadi, wewe mimi nilishakwambia mara kibao, jitahidi ucontrol wivu wako. Hivi kwa staili hiyo hivyo ambao unauendeleza humu ndani, hivi unafikiri tutafika wapi? Huoni kama utaniharibia mimi kwa mume wangu Apito? Naomba tusifike mbali. Mara nyingi nimekuomba baba, stop huo wivu wako, lakini hutaki kuelewa. Haya, juzi pale nje nilikuambia naomba tusikumbatiane, nilikuzuia sana lakini hukutaka kunisikiliza. Haya, umenikumbatia, ba mdogo kaona. Vipi kama akienda kimwambia mama? Ha? Inakuwaje? Haya, pa katoka kaenda kamwambia mume wangu Apito. Mimi nitakuwa kwenye sura gani? Nitaonekana vipi? Afu kitu kingine, mume wangu sio shida sana. Shida ni huyo mke wako. Kila siku ndani tunakwaruzana. Haya, ikitokea amejua kama mimi hapa na date na wewe, si hata niloga mimi ni mke ni mfupi kama vile kigoda.
Kuhusu jambo la bwana mdogo, mimi nimeshaongea naye tayari na wala hawezi kusema kwa mtu yeyote yule. Si umeshanielewa? Na ninachotaka kutoa tu hofu kwamba usijali kuhusu hilo. Lakini pia mimi nauliza kwamba kwa nini umeondoka bila kuniaga?
Baba, naomba tusifike huko. Yaani usivuke mipaka yako kabisa kabisa. Control wivu wako. Alafu kitu ambacho kitakacho kuponza wewe mimi na wewe tusifike mbali ni huo wivu wako. Sitataka kuendelea na hiyo tabia yako ambayo unaiendeleza. Mimi sitaki tufike mbali, nitakuja nivuruge nyumba ya watu, mimi sitaki, nitakuja kugombana na watu humo ndani. Sasa naomba mambo yasiwe mengi. Mimi na wewe kuanzia leo iwe basi. Tupumzishane kabisa. Ufanye maisha yako wewe na mama, mimi nibaki na mume wangu kwa amani kabisa.
Wewe unasemaje wewe? Hivi akili zako zinafanya kazi sawa sawa? Yaani tu from nowhere tu kurupuka tu kama chafi kwamba eti kwamba mimi natuishie hapa. Tayana, siwezi na siko tayari kuachana wewe. Alafu usichokijua sasa sawa? Mimi ni king'ang'anizi. Yaani uwezi kuniacha tu kirahisi tu hivyo. Mimi sio design hiyo. Sasa hii utachagua wewe sasa. Uanike au ukaushe. Alafu lingine usichokijua wewe utachana na Pito lakini sio mimi.
Tutumie sasa ustaarabu. Kama ulivyokuja kwangu mara ya kwanza ukaniomba Tayana, ukaniprizi sana, basi nakuomba kwa sasa. Tafadhali kuwa busy na mambo yako, niwe busy na mambo yangu. Sasa Kuniachanisha mimi na Apito ni ngumu kwa kweli. Sasa cha kufanya, kama hutaki kuishi maisha yako wewe na hutaki tuachane, basi sitaki huo wivu wako wa kitoto humu ndani.
Huyu atakuwa mchezo. Sasa atachagua yeye. Aipulize ili wake au apulize ili ipoe. Ngoja nirudi.
Ehe, nakusikiliza msichana mrembo.
Unaonekana unajiamini sana bibie. Ila sio mbaya. Nadhani unafahamu nilichokuitia hapa. Nimekuita kwa lengo hili moja. Naomba uachane na bwanangu. Hujui yule bwana nimetoka naye wapi? Hujui nimepambana naye vipi? Kwa hiyo wewe umekuja kukurupukia tu mapenzi ya watu. Nakupa onyo bibie. Sitaki tuje tuonane wabaya. Naomba uachane na bwanangu. Na kingine, yule mwanaume nampenda sana. Yaani sitaki kusikia mtu yoyote anaingilia mapenzi yetu. Na kama mtu atataka kuingilia penzi letu, anajitafutia matatizo. Kwa hiyo nimekuita kama mwanamke mwenzangu tu tuongee kistaarabu. Achana na mwanaume wangu.
Bwana gani unayemzungumzia hapa? Hebu ngoja kwanza subiri. Amadi. Usijali kuhusu hilo mrembo. Mimi mbona nishaachana naye muda mrefu. Yaani cha kukwambia tu mwanamke mwenzangu. Kuanzia sasa hivi mimi sipo na Amadi. Kwa hiyo kama unataka kwenda kulala kwake, kupika, kupakua ni wewe tu na moyo wako. Na hata ukitaka kuhamishia makazi kwake ni sawa. Mimi sina huo muda mchafu wa kugombania mwanaume. Hivi dadangu, nikuulize swali moja. Yaani ukiniangalia mimi na ubavu wa kugombania mwanaume? Akati tu mimi hapa nilipo wanaume wengi wananitaka, kwa nini nigombanie mwanaume mmoja?
Wewe, yaani unaonekana una ujasiri sana. Hivi unajua mimi kwamba niko serious? Sitanii dada. Sijui unanielewa. Afu wewe hapo unataka ulete utani. Sasa nisikilize wewe. Sitaki hayo madrama yako. Nachokitaka mimi hapa, achana na bwanangu. Vinginevyo utaenda kusimulia kwenu ukoo mzima. Sijui unanielewa? Mimi sio mwema hata kidogo. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Hutakaa unisahau kwenye maisha yako. Umenisikiliza wewe dada?
Sikuzugishi dadangu. Kwa heri.
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी। जब तू हंसती है मेरे सनम, चांद भी शर्माए उसी घड़ी।
दिल ये मेरा बस तेरा हुआ, तेरे बिना अब कुछ ना।
Ila madam, unanifurahisha sana kusema ukweli. Unajua sijitegemea kabisa kama tunaongea maneno kama hayo. Sawa, lakini kusema ukweli ni muda mrefu sana sijawahi kupata surprise kubwa kama ya leo. Yaani sijui nisemeje ili uweze kuamini haya ninayoongea hapa. Yaani mara ya mwisho kabisa kutoka out kama hivi. Yaani sijui ni lini, hata kijaribu kukumbuka na sahau kabisa.
Amna bana Sondo, mbona kitu cha kawaida sana. Isitoshe, nimeona tu nitoke kidogo na wewe. Kwa hiyo asante pia kama ulikuwa hujatoka muda mrefu na mtu yoyote yule. Pia imekuwa surprise kwangu. Isitoshe, nimefurahi sana leo.
Siwezi nikasahau hata siku moja.
Ni sawa Sondo, lakini nina ombi moja kwako. Naomba hii siku ya leo usije ukaisahau kabisa, kwa sababu imekuwa siku bora sana kwangu kuliko siku zote zilizopita. Na imani hata wewe hutosahau kwa sababu najua una furaha kwa ajili yangu.
Lakini madam, hivi kwa nini unanifanyia haya yote?
Oh, unataka kujua kwa nini nafanya yote kwa ajili yako? Kusema ukweli, Sondo, mimi nafanya yote kwa kuwa mimi hapa na Na
Madam, si uniambie mbona unasita sita kiasi hicho?
Nakwambia kikweli mimi hapa na